Miaka 13 ya moto wa mwisho. Mpendwa ndugu unayenisikiliza na unayenitazama wakati huu, ninayezungumza nawe naitwa Mchungaji Crispin Madembwe, mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi taifa. Tunayo habari njema katika mwezi wa Novemba kuanzia tarehe ile ya 11 hadi 14 tutakuwa na kambi zuri la kitaifa linaloitwa National Upper Room Prayer Camp. Hili kambi ni la kipekee sana na linakwenda kufungua historia mpya kubwa na yenye matokeo chanya. Mpendwa wangu, nataka nikualike katika kambi hii, na jambo hili linahusu watu wafuatao. Linahusu wakurugenzi wote na kamati zao za majimbo, na linahusu wakurugenzi wa sehemu na kamati zao, na wale wa kanisa la mahali pamoja na kamati zao, lakini pia waombaji wote wote wote, washirika wote. Hii haina kubagua. Lakini pia inahusu wachungaji, maaskofu. Hii ni wote, yani kila mtu anapaswa kuwepo katika kambi hili. Mpendwa wangu, kambi hili litakuwa la kipekee sana. Itakuwa ni la kufunga siku 3 kavu. Tutamtaka Bwana na nguvu zake, na matokeo makubwa tutazidi kuyaona katika kanisa letu na kwa kila atakayehudhuria kambi hili. Lakini pia kambi hili itakuwa na mafundisho mazuri ya kuwanoa watu katika masuala ya maombi, kuwa na ushindi mkubwa katika maombi, na pia kufikia level nyingine, kufikia viwango vya juu vya uamsho, kwa maana kwamba kama ambavyo tunaona katika kauli mbiu yetu ya miaka 13 moto wa mwisho, tunamtaka Bwana nguvu zake na tuone uamsho ukienea. Kwa hiyo mpendwa wangu, nakukaribisha sana. Lakini pia kambi hili litakuwa na ibada ya maombezi kila saa 10 kila siku mpaka saa 12. Wagonjwa na shida mbalimbali watakuwa wanaombewa na kufunguliwa kama ambavyo tumeona katika makambi mengine. Na nikutie moyo, Mungu yupo kukusaidia, kuna mambo makubwa yatatokea. Hebu fika, wala usikose, kila mmoja panga kufika. Na ada yetu ni ndogo sana sana sana, ni 50,000 tu katika siku hizo zote. Kwa hiyo tunakukaribisha sana ndugu yangu mpendwa, hii sio ya kukosa. Hili jambo ni la muhimu sana. Njoo tumwombe Mungu, njoo. Kama unataka matokeo chanya, unataka upate mpenyo, basi huu ndio wakati wako. Unataka Mungu akuponye magonjwa sugu, huu ndio wakati wako. Hebu fika na Mungu akubariki sana. Fika bila kukosa, na siku zote tutamwona Bwana akitenda mambo makubwa. Mahali ni pale pale CBC Dodoma. CBC Dodoma, kwenye ukumbi wetu ule mkubwa na mzuri na baraka sana. Fika na Mungu akubariki. Asante sana.